Ni kwamba hicho ni chumba cha Tina, maana yake kila kitu ambacho kinachoendelea humu ndani kipo chini ya uangalizi wa Tina. Kwa hivyo moja kwa moja hilo au hako kaboksi ambako au hako kamkoba ambako mamake na Tina ameweza kukaona, maana yake ni Katina. Na kiukweli ni kwamba kwa sisi watazamaji tunafahamu, tunajua kabisa kwamba hivyo ni vitu vyake na Tina ambavyo ameviweka humo ndo kwa ajili ya mipango ya kuweza kutoroka, ambapo humo ndani kuna pesa za kuweza kuanzia maisha na vitu vingi kweli kweli. Sasa cha ajabu ni kwamba hajawahi kumshirikisha mama yake. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo kiufupi linakwenda kuibua hisia nzito sana, kwa sababu mama yake atakuwa na mawazo tofauti kabisa na mipango mingine juu ya swala hilo, kitu ambacho kinaashiria wazi ni hatari zaidi, kwa sababu hapo mama yake anakwenda kufanya vitu vingine kabisa na mawazo atakwenda kumtuma vitu vingine kabisa. Kama tunavyofahamu ni kwamba kama unavyojua mama yake huwa hawazi kabisa kuhusiana na Tina, yeye anajiwaza tu na huwa ni mwepesi sana pale anapoziona pesa, anakuwa na tamaa nzito sana. Ndio kitu ambacho sababu kubwa ambayo imesababisha aweze kufika hapo alipo ni sababu ya tamaa za pesa. Kwa hivyo moja kwa moja hili ni balaa zito kinoma noma. Basi ni kualiko moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates kamili, hasa episode mpya zinapotoka, lakini pia uchambuzi kwa kina kwa kubonyeza neno subscribe. Hapo unazungumzia uchambuzi kwa kina hasa pindi ambapo mambo yanapokuwa fresh kabisa, huwa tunadondosha vipindi hapa, tunaangusha episode mpya kabisa kuweza kuonyesha namna gani hasa vitu vinavyokwenda. Sasa nikualike, hakikisha unabonyeza neno sawa, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini ukituambia kwamba je, unahisi mama yake na Tina atafanyeje? Dondosha utabiri wako hapo wakati unasikiliza, lakini mwishoni nitakufahamisha ni kipi hasa kinachokwenda kujiri. Sasa kama tulivyoona mwanzo kabisa na jinsi issues zilivyoisha, namna gani ambavyo kwa upande mzima wa Mr. Dennis ambavyo mipango yake na nini kila kitu kimeshakwisha kuwekwa wazi, manake ukweli wote anaofahamu kwa sasa, na ameweza kujiandaa kuweza kuhakikisha anaanza kumtega Tina Amina ili kusudi aweze kumnasa kwenye chambo kama ambavyo yeye sasa hivi alivyojiingiza kuweza kuhakikisha anapambana kuweza kumjua namna gani jinsi mambo yalivyo. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Deo, Mr. Deusi, yeye kwa sasa hivi anamchola tu Tina, anamchola Amina na anamchola Amina. Sasa kwa sasa hivi Rebecca aliweza kugundua kitu pia ambacho kinachoendelea kwa sasa. Kwa hivyo kama nilivyokujuza kwamba vita ya kunguru, vita ya panzi ni fahari kwa kunguru. Kwa hivyo hawa pia ni chance ambao wanapata nafasi ya kuweza kuiona, bila shaka itabidi waweze kuitumia ili kusudi waweze kufanikisha lengo lao. Sasa pia tumeweza kuona pia Kevin akipeleka ile proposal, lakini mwisho wa siku baada ya hapo wamejikuta wakichelewa muda na ndio hivyo. Sasa hii ipoje? Je, ni kweli? Haya ni kweli? Mpenzi wako unaweza ukachelewa hivi asikuvumilia, asikusikilize, wala hata kuingia ndani aweze kukuambia kwamba samani, nipo busy hapa, mtakuja kesho, mlichelewa muda na nini. Hii ni noma kweli kweli. Hii pia ni moja kati ya kitu ambacho pia kwa upande mzima wa Kevin inabidi aweze kukinoti kwamba hii inaweza kuletea shida. Unajua kwenye uhusiano wa mtu, hasa ukiwa na mpenzi wako, lazima tu hata kama issue ipoje, lazima kuna uhusiano fulani hivi ambavyo lazima hata mkutane muweze kujadiliana na yeye aweze kujitetea, aonyeshe utu kwamba ni kweli sawa umechelewa, lakini basi. Lakini kama uhusiano kama huu kama ni wa kikazi ni sawa, lakini hawa ni watu ambao kiufupi hawafahamiani, yani wanafahamiana, yani wana mahusiano. Ukiachana na mahusiano mengine ambao wanataka kuyatengeneza ya kikazi, kuna mahusiano mengine mapya ambao yapo kwamba hao ni watarajia ambao wanatakiwa kuweza kuoana. Kwa hivyo kuna namna ambavyo ilitakiwa pia Selina aweze kumuita, aweze kujadiliana na amwambie samani, itabidi univumilie kidogo, leo mmechelewa muda, kwa hivyo kuna kazi nimezianza hapa. Hajafanya hivyo. Hii ikimaanisha wazi kwamba yupo serious sana kwenye kazi. Hili itakuwa ni balaa zito kwa mbeleni, kama vile mwamba mzima ambaye ni Nelly alivyomjuza Kevin. Kwa hivyo hii itakuja kuwaletea shida. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Judy na baba yake bana wamecheka kweli kweli, na kiufupi kama unavyojua baba yake na Judy pamoja na Judy ni watu wenye akili sana, na wameamua kumfuata akili za baba yake Judy. Baba yake na Judy hapendi sana mambo ya kuweza kulazimisha au kuforce mapenzi. Kwa hivyo kaona ni vyema amshawishi tu aweze kumwacha ili kusudi asiweze kumuumiza. Lakini pia hili ni kwa upande wake pia baba yake na Judy anaweza kujijengea picha mbaya sana kwamba kawalea hawa watoto halafu mwisho wa siku wanakuja kuoana. Sasa kwa upande mmoja au mwingine pia hii inakuwa ni driving factor ya kwamba Hata yeye alimpenda sana mama yake na Selina. Kwa hivyo hawezi akatamani mtoto wake pia ajikute anamuoa binti ambaye alimpenda mama yake, halafu hakufanikiwa kuweza kumuoa. Inaweza kuleta picha mbaya kifupi. Kwa hivyo pia hiyo ni moja kitu ambayo imesababisha pia mambo yaweze kuwa tofauti. Sasa kwa upande wa Mr. Deo bana, sasa hivi kaanza mchezo. Kwanza kabisa tunaweza kumuona Amina kampelekea juisi mle ndani, kampelekea pombe, wine ile. Sasa ile pombe ka Mr. Deo ni mjanja sana. Kwa hivyo akapiga story we akamlewaza, lakini mwisho wa siku akampa anywe hiyo pombe, maana yake akimaanisha kwamba hamuamini. Kwa hivyo kwa namna yote au nyingine anajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba imani yake inakuwa karibu, lakini pia kuweza kuona namna gani hasa jinsi gani mambo yatakavyokuwa poa bila ya hata ya kupata shida yoyote au kudhulika kutokana na kwamba Amina sasa hivi sio mtu mzuri. Wakati huo kwa upande mzima wa Maya pamoja na huyo ambaye ni Nelly bado ni kimbembe kizito, mambo ni mazito, ambapo pia kwa upande wa Nelly kasamehewa ndio, lakini kwa upande wa Frenki yeye pia ni kama anazamilia zamilia hivi, kama hataki kama anataka, lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba mapenzi yao ni kama hayana moto fulani hivi. Kwa hivyo ukizingatia ni kwamba kuna jambo ambalo pia haliko sawa. Kwa hivyo ni kama vile mwamamba Frank anafanya tu kumridhisha au kumpa amani tu Maya kwa sababu ya vile kilichomkuta, lakini kiukweli hana nia ya dhati kuweza kuhakikisha kwamba atampenda zaidi, kwa sababu kwanza kabisa moja ya kitu ambacho huwa ni kigumu sana ni pale ambapo unapogundua kwamba msichana ana mimba, ana mimba ya mtu fulani. Yani kuna kitu huwa inakata sana yani kiukweli. Labda kama kuna wadau hapo watujuze hapo, kama ni miongoni mwa watu ambao ni mwanaume unaelewa, basi tujuze hapo kwamba issue nzima ya swala zima la ukigundua mke wako mpenzi wako ana mimba huwa inakata sana. Yani unaishiwa pozi kwa sababu unajua kabisa kwamba hawa watu kama ikitokea jamaa akimmisi, basi anaweza akamwambia tu aje amlete mtoto wake amuone, kisha ikikuletea pressure tu, mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kweli kweli na yakaanza kuzingua. Sasa katika segment ya mwisho ambayo tumeweza kuona ni kwamba mamake na Tina anazunguka zunguka hapa na pale kwenye draw kuweza kuhakikisha anapata walau kitu chochote. Sasa issue ni kwamba kabahatika au kafanikiwa kuweza kupata pesa au kakibunda ambako kana vitu vifaa mbalimbali vya kuweza kuhakikisha watatoroka. Sasa mama yake na Amina kitu anachokwenda kukifanya ni kwamba atapata mawazo mengi sana kwamba ahamishe, afiche, afanyeje, afanyeje, kwa sababu atagundua kwamba Amina basi hana uwezo wa kuweza kuvipata hivyo vitu, labda ni wale watu ambao wameviweka hapo. Hicho ndicho kitu ambacho kitakachomponza. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante sana kwa na mimi, tukutane bila saa mwingine. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kwa sasa Amina anapitia wakati mgumu sana.
Kumbuka ni kwamba huku kwa Dennis tayari wameshakwisha kumgundua huyu ni Mr. Deo, yani maana yake ni kwamba huku tayari wameshakwisha kugundua kwamba kama ana ukaribu pamoja na Tom, lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba Tom pia kaweza kumwambia Amina awe anampa masaa 24, yani hadi kufikia jioni, basi hakikisha anamletea taarifa ambazo zinazoendelea. Sasa kitu hiki kinakwenda kusababisha rasmi kwamba pindi ambapo Amina atakapoelekea kule kuweza kuzisaka taarifa aweze kushtukiwa mapema, kwa sababu tayari nia yake imeshakwisha kujulikana kwamba ana uhusiano wa karibu pamoja na Tom, lakini pia Tom ni miongoni mwa watu ambao mwenye mipango tofauti kabisa ya kuweza kuzungukana. Sasa hili kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba kama msemo unavyodai kwamba kunguru, yani vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Sasa hili linaweza likajidhihirisha pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Tina pamoja na rafiki yake Rebecca. Sasa hii ni kwa nini? Kwa sababu akujaribu kuangalia ni kwamba pindi ambapo wanapopanga mipango yao, hii inaweza kusababisha umakini ukaweza kupungua. Wakati mipango yao ikiendelea, ni umakini unaweza kujikuta ukipungua moja kwa moja kuendelea kuwafuatilia na ikawasaidia waweze kufanikisha lengo lao, kwa sababu tayari huku nyuma ya pazia, hasa kwa upande wa wakubwa ambao ni Tom pamoja na Deo, wameshakwisha kuanza kuzungukana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kitu ya msingi ni kwamba hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa nikualike tuweze kupitia uchambuzi kwa kina. Siku zote hapa sisi lugha yetu ni moja tu ambayo huwa ni Deep Movie Review, ambapo hapa huwa tunaangazia uchambuzi kwa kina, lakini kwa upande wangu binafsi nikupa nafasi pia kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujili hususan katika hatua inayofuata. Kwa hivyo tuweze kuanza moja kwa moja. Sasa tumeweza kuona mwanzoni kabisa kwa sasa Kevi aliweza kujitutumua, tunasema kujitutumua kwa Kiswahili cha kawaida, yani kujitoa muhanga pale na kuweza kuzirudisha zile pesa. Kiufupi mama yake na Judy ilikuwa ni mwendo wa aibu tu, kwa hivyo aliona tu aweze kuondoka, na ilikuwa ni moja kati ya njia sahihi ambayo aliweza aone kuitumia aweze kuchukua zile pesa na kuweza kusepa. Sasa kitu ambacho kimeweza kupelekea ama hakika mambo yaweze kuwa noma kinoma noma. Sasa jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi ambalo limelopamba moto ni pamoja na swala zima la huyu ambaye ni babake na Judy. Kumbuka babake na Judy ni miongoni mwa watu ambao kiufupi wana akili sana na maarifa na anajua sana vitu gani ambavyo hasa vinafaa viweze kufanyika au namna gani ya kuweza kuongea vizuri hasa na mtu. Ameweza kumpanga Kevin na kuonekana kwamba hawakuwa na nia mbaya. Yani kiufupi, kwa upande wangu binafsi amenikosha sana jinsi alivyomuelezea. Kiufupi imekuwa ni maneno ambayo yanaeleweka, kwa sababu kamuelezea kwamba kwa kuwa walipata taarifa za kwamba mke wake pia anahusika kwenye swala zima la Tom, hivyo ndio maana wakaona waweze kuweka umakini. Hii ikimaanisha wazi kwamba pia Kevi kwa maneno hayo lazima apate amani. Sasa akawa ametoka pale, maanake rasmi wameweza kusema kwamba uamuzi wa mwisho ni kwamba wanamwachia Selina ndiye aweze kuamua, lakini ameweza kuahidi na kutoa onyo kama ikitokea basi akamfanyia yale ambayo yaliyotokea hasa kwa upande mzima wa kile kilichomkuta Selina pindi yupo na Tom, basi yeye mwenyewe babake na Judy atakwenda kumuua kwa mikono yake miwili. Kwa hivyo ni miongoni mwa kitu ambacho ametoa kama precaution, yani angalizo kama ikitokea lote lile likajili. Kwa hivyo mambo ndivyo yanavyokwenda, kitu ambacho ni kizuri kabisa, tofauti na mamake ambaye binafsi hata baadaye anaonekana kabisa hayuko sawa kwa sababu hajategemea kitu hicho na binafsi hajapendezwa na swala hilo. Ndio maana alikuwa akijaribu kuhoji, kuuliza zaidi kwamba vipi kuhusu mtoto wetu Judy? Vipi kuhusu mtoto wetu Judy? Kiukweli ni kwamba Judy binafsi kwa upande wake sio mtu wa kushinikiza sana na hana muda sana na hayo mambo. Kama mambo ya mwanamke atapata mwingine. Kwa hivyo akili zake pia amefuata akili za babake. Babake pia ni mtu ambaye kiufupi tunaweza tukasema kwamba hana mambo mengi, na ndio maana kujaribu kuangalia kwa namna mambo jinsi alivyokuwa na kwenda, aliamua aweze kumsikilizia tu na kuweza kuona kwamba hadi pale pindi ambapo mambo yatakapokuwa sawa, basi waache waweze kuwa na amani, kila mtu afanye mambo yake kulingana kuweza kupata furaha, wasiweze kuwashinikiza tu. Sasa tutoke huko tuje katika segment nyingine, yani katika ile sini nyingine. Sini ambayo katika hatua iliyopita iliishia, yani hatukuona ya kipi hasa ambacho kilichojili hasa kwa upande mzima wa Nelly. Sasa Nelly ya kiukweli ya taarifa ambazo amezipata kuhusiana na Frank kuweza kumuoa Maya ni kitu ambacho kiufupi kimeweza kumpa stress sana na mawazo, yani kajikuta anawaza sana mbali zaidi, yani kaishiwa nguvu. Hata alipotoka getini pale kajikuta kidondoka chini moja kwa moja, kwa sababu hajui nini hasa la kufanya kutokana na mazingira ambayo yaliyojiri. Yani kiufupi imekuwa ni balaa kinoma noma. Sasa itakuwaje? Hilo ndio swali kubwa ambalo tunajiuliza na mambo mengi ambayo yanayoendelea kwamba je, nini hasa kitakachojiri? Kwa sababu ukijaribu kuangalia wakati pia hayo yakijiri kwamba Maya alijifikiria sana na kuweza kupitisha rasmi jina la Frenki kwamba ndiye ambaye anamuona kama mtu pekee ambaye anaweza akachukua nafasi ya Nelly. Lakini hayo yote yanajiri, lakini bado sana kwamba swala la mtoto litakuwaje. Kiukweli Frank ni mtu ambaye bado anazuga tu, lakini kiukweli hawezi kukubaliana na hilo. Kama unavyojua wanaume huwa tuna wivu sana. Kumbuka hapo ni bado mapema kabisa, yani hapo maana yake ni kwamba hiyo mimba bado hata haijakuwa vizuri vizuri sasa, yani mtoto hajazaliwa sasa, afu mwamba afunge ndoa, alafu je, taarifa zikija zikazuka kwamba hiyo mimba sio ya kwake, jamii itamchukuliaje mwamba Frank? Ni kitu ambacho pia atakuja ukifikiria na kuweza kuona kwamba hapana, hayuko sahihi. Japokuwa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Maya, yeye anafanya vitu tu kwa hasira na nini, kwa kuweza kulipiza kisasi. Sasa jambo jema ni kwamba kwa kuwa japokuwa ni jambo linaumiza sana, swala zima la huyu ambaye alikuwa ni Pipi kuweza kufariki, basi lingerejesha amani na maumivu mazito, kwamba kwa kuwa limejili basi wasameheane. Au binafsi kwa upande wako unaonaje? Jambo ambalo kiufupi kilifikiria linaumiza sana. Sasa Nelly ilibidi amtafute Kevi waweze kujadiliana hapa na pale. Kwa hivyo wameweza kujadiliana na kuweza kuona kwamba kwa sasa wajaribu kuendelea kutokukata tamaa, wapambane na swala zima ambalo kwa sasa limeweza kuwekwa mezani. Ni swala zima la kutengeneza ile ripoti, tunasema ni ripoti ambayo itasaidia proposal report ambayo itasaidia kuweza kuhakikisha wanawekeza katika biashara kama hapo kama alivyomwambia. Sasa lakini pia kwa upande mwingine huku kwa upande wa huyu ambaye ni Tina pamoja na rafiki yake bado wanapanga mipango yao ya kuweza kutoroka, japo bado kuna vizuizi vingi sana. Lakini kwa sasa hivi ambapo kumetokea sintofahamu, yani kutokuelewana, hii inaweza ikasaidia sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia vita ambayo inaendelea hapa ni mbaya sana na ni nzito sana, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wana visasi, na kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa naweza nikasema kwamba hawaelewani moja kwa moja. Kwa hivyo hili ni balaa zito kinoma noma. Basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Kwa leo niseme sina ziada, huu ni uchambuzi kwa kina. Tukutane muda saa mwingine, asante. Kwa sasa Amina anapitia wakati mgumu sana. Kumbuka ni kwamba huku kwa Dennis tayari wameshakwisha kumgundua huyu ni Mr. Deo, yani maana yake ni kwamba huku tayari wameshakwisha kugundua kwamba kama ana ukaribu pamoja na Tom, lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba Tom pia kaweza kumwambia Amina awe anampa masaa 24, yani hadi kufikia jioni, basi hakikisha anamletea taarifa ambazo zinazoendelea. Sasa kitu hiki kinakwenda kusababisha rasmi kwamba pindi ambapo Amina atakapoelekea kule kuweza kuzisaka taarifa aweze kushtukiwa mapema, kwa sababu tayari nia yake imeshakwisha kujulikana kwamba ana uhusiano wa karibu pamoja na Tom, lakini pia Tom ni miongoni mwa watu ambao mwenye mipango tofauti kabisa ya kuweza kuzungukana. Sasa hili kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba kama msemo unavyodai kwamba kunguru, yani vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Sasa hili linaweza likajidhihirisha pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Tina pamoja na rafiki yake Rebecca. Sasa hii ni kwa nini? Kwa sababu akujaribu kuangalia ni kwamba pindi ambapo wanapopanga mipango yao, hii inaweza kusababisha umakini ukaweza kupungua. Wakati mipango yao ikiendelea, ni umakini unaweza kujikuta ukipungua moja kwa moja kuendelea kuwafuatilia na ikawasaidia waweze kufanikisha lengo lao, kwa sababu tayari huku nyuma ya pazia, hasa kwa upande wa wakubwa ambao ni Tom pamoja na Deo, wameshakwisha kuanza kuzungukana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kiketi ya msingi ni kwamba hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa nikualike tuweze kupitia uchambuzi kwa kina. Siku zote hapa sisi lugha yetu ni moja tu ambayo huwa ni Deep Movie Review, ambapo hapa huwa tunaangazia uchambuzi kwa kina, lakini kwa upande wangu binafsi nikupa nafasi pia kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujili hususan katika hatua inayofuata. Kwa hivyo tuweze kuanza moja kwa moja. Sasa tumeweza kuona mwanzoni kabisa kwa sasa Kevi aliweza kujitutumua, tunasema kujitutumua kwa Kiswahili cha kawaida, yani kujitoa muhanga pale na kuweza kuzirudisha zile pesa. Kiufupi mama yake na Judy ilikuwa ni mwendo wa aibu tu.
Kwa hivyo aliona tu aweze kuondoka, na ilikuwa ni moja kati ya njia sahihi ambayo aliweza aone kuitumia aweze kuchukua zile pesa na kuweza kusepa. Sasa kitu ambacho kimeweza kupelekea ama hakika mambo yaweze kuwa noma kinoma noma. Sasa jambo lingine ambalo ni kubwa.